Halo, kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi nakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Kwanza kabisa leo nahitaji nikuletee strategy ambayo utatumia single game. Hii single game ambayo kwanza itaondoa pressure yako na itakupa kwenye wakati mzuri wa kuweza kushinda kwenye analysis yako. Yani japokuwa ni trick ambayo inakwenda direct, haina haja ya kwenda kuchambua sehemu kuchambua sehemu, labda imekuwaje imekuwa ya. Hii tunakwenda direct kutokana na maelekezo ya game husika jinsi ilivyo. It depends with the odds, inategemea na odd jinsi zilivyo. Sawa, eh? Sasa hii strategy ambayo itakufanya wewe uweze kushock, yani uweze kushangaa ni kwa nini na inafanyaje kazi. Hii ni secret kubwa sana ambayo ipo kwenye uchambuzi wa hizi timu, na ndio maana hata hao wanavyoweka wanaweka kwa udanganyifu mkubwa sana, ili mradi wewe usipate basi kung'amua nini kipo ndani yake between the match na odds. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tutakwenda kukitazama hapa, kwanza kabisa utakuja Today Games. Kwa watu ambao labda hawajui Today Games ilipo ni hii hapa imeandikwa hapa Today's Football. Hii ni ya leo. Kwa hiyo unagusa hapo, manake zitakazokuja hapa zote ni za leo. Sasa nakwenda moja kwa moja kwenye pointi yangu ya kukuelekeza. Umeona hii game ya Fortuna Sittard na Ajax. Hii game ukiitazama, manake Ajax amepewa odi ndogo kuliko huyu wa nyumbani. Maana yake kwamba Ajax ana squad kubwa, Ajax ana uwezo mkubwa wa kuweza kudominate kwenye hii game na akapata matokeo. Sasa basi, hatuzalau aliyekuwa nyumbani, sawa? Aliyekuwa nyumbani bado anapewa heshima yake kwa sababu yupo kwenye uwanja wake na anajua maandalizi ya hiyo game jinsi alivyoandaa hapo nyumbani. Sasa kitu pekee ambacho hapa sasa unatakiwa ukijue na kuelekeza, pindi utakapoona kuna game ambayo nyumbani amepewa odd 2 na ugenini amepewa odd 2, wao wameiweka game ya kwanza hapa kama ilivyokuwa hiyo ya Ajax. Yaani wao ndo wameiweka ya kwanza hapo. Nataka nikufunue kitu fulani. Pindi ukiona game yote imewekwa ya kwanza, sawa, ya kwanza imewekwa hapo na odds zake ziko high between nyumbani na ugenini, sawa, hiyo game ina uwezo wa kutoa magoli 3. Lakini sasa angalizo lake, nakupa angalizo ili uweze kujua. Ukishaona hivyo vigezo vyote nilivyokueleza vimetimia, alafu ukigusa hiyo game kuangalia ndani, ukija sehemu ya goli 3, yani hii, ukiona hakuna high odds, hiyo game kidogo inakuwa ina changamoto. Endapo umeona hizo zote nilizokuelekeza zipo sawa, lakini hapa tu kwenye hii over 2.5 yenyewe hii pana lower odds, hakuna high odds. Nini maana yake? Maana yake hiyo game ina mawili, itoe goli 3 au isitoe goli 3. Lakini ukiona ipo kuanzia odi 2 na kuendelea, hiyo inatoa goli 3 vizuri kabisa. Sawa, eh? Inatoa vizuri kabisa goli 3. Sasa twende kwa hii ufafanuzi wa hii ambayo ndo ya Ajax ambayo ni hii. Sawa? Twende sasa kwa hii tuje tutazame hii sasa. Tukiitazama hapa inatakiwa twende tukaweke goli 4, maana sio goli 3 tena, kwa sababu ili tupate odi 2 maana yake lazima tuweke goli 4 kama hivi. Kwa hiyo hii ni goli game moja tayari umeshapata odi 2. Sasa tusubiri hii tuone itatokaje, alafu na pindi ukiona ya kwanza imepewa hivyo vigezo ambavyo nimekueleza, basi Unatakiwa ujue kwamba hiyo game itatoa over 2.5. Kwa hiyo ukistake peke yake over 2.5 utapata odi mbili ambayo haina pressure, na matokeo yake yakishamalizika unapata moyo tena wa kuweza kutafuta game nyingine kama hiyo. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.